Usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA? Ni mkutano wa 17 wa mwaka wa kutathmini utendaji kazi wa sekta ya uchukuzi hapa nchini Tanzania, ambapo mkutano huu umefanyika hapa jijini Arusha katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC. Mtazamaji, mkutano huu umeandaliwa na Wizara ya Uchukuzi na umefanyika katika kituo hiki cha kimataifa cha mikutano yani AICC kuanzia Oktoba 23 hadi Oktoba 25, ambapo kama ilivyoada mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini ni miongoni mwa taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi na imeshiriki kikamilifu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mkutano huu. Mimi ni yule yule Malkia Nguvu kutoka LATRA, Mambwana Jumbe, ninakukaribisha uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Pamoja.
Mtazamaji, kama ujuavyo, sekta hii ya uchukuzi ina mchango mkubwa kabisa katika kuimarisha swala zima la ukuaji wa uchumi nchini Tanzania. Na kwa kutambua hili mtazamaji, Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa bega kwa bega na wizara hii kuhakikisha kwamba anaiwezesha, na jambo ambalo limekuwa likiimarisha wizara hii kila iitwapo leo. Mtazamaji, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ni waziri wa uchukuzi ambaye amefungua rasmi mkutano huu, na hapa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa anaelezea kwa ufupi kuhusiana na lengo kuu la mkutano huu.
Kila mwaka tunakutana na wadau mbalimbali, wadau wa serikalini, wadau wa private sector, NGO pamoja na wahisani kuzungumzia maendeleo ya sekta ya uchukuzi. Tunaangalia kwanza changamoto zilizokutana nao katika mwaka husika, alafu tunaangalia mafanikio tuliyokutana nao katika mwaka husika, baadaye tunaweka mikakati ya kutatua changamoto hizo. Huu ni mkutano wa 17. Kila mwaka tunafanya huu, ni wa hii ni wa 17. Na hapa tunaenda kuangalia maeneo mbalimbali ya sekta ya uchukuzi. Baada ya hapo, tukishajua hizo changamoto, wataalamu watashauri jinsi gani ya kutatua ili mwakani zisitokee tena. Kama mnavyojua, sekta hizi zinakuwa sana na teknolojia inakuwa sana, kwa vile kuna umuhimu mkubwa kila mwaka kukutana kuangalia changamoto ambazo zimekabili sekta. Kama mnavyojua, tuna SGR amefanya kazi na kazi mzuri inaendelea. Tumeanza usafiri wa Dar es Salaam mpaka Dodoma sasa, ambapo zamani watu wakitumia karibuni masaa 9 kwa ajili ya mabasi, sasa hivi wanatumia masaa 3. Na kuanzia wiki inayokuja tutakuwa na trip 6 za kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Maana yake nini? Naweza kutoka asubuhi Dar es Salaam saa 12 kwenda Dodoma, kufika saa 8 kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa vile ukikutana wadau mbalimbali watakueleza shida gani ama changamoto gani inakutana nazo kwenye sekta ili kutatua. Kwa vile madhumuni makubwa hasa ni kuzungumza changamoto na maendeleo ya sekta ya uchukuzi.
Mtazamaji, katika mkutano huu Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA iliibuka kidedea na kuwa mshindi wa kwanza miongoni mwa taasisi zote za Wizara ya Uchukuzi ambazo zimefanya vema kabisa kiutendaji, ambapo tuzo hiyo ilitolewa na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile na kupokelewa na Profesa Ahmed Mohamed Ame ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Hapa ni kupeleke moja kwa moja kwa Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA, akizungumzia kuhusiana na tuzo hii.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA tuna furaha kwa kweli kwa kupata hii tuzo ya mshindi wa kwanza katika tathmini ya utendaji kazi wa taasisi za Wizara ya Uchukuzi katika mwaka wa utendaji kazi 2023 2024, ambapo katika uchambuzi uliofanyika basi LATRA tumeibuka mshindi wa kwanza, au kwa lugha ya Kiingereza wanasema tumefanya excellent performance kutokana na vigezo mbalimbali ambavyo vimetumika katika kuchambua kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya katika mwaka huo wa fedha.
Kwa hiyo sisi kama LATRA tunaona tuzo hii ni muhimu kwetu, na tuzo hii imekuwa ni mwaka mwingine tena, na mwaka jana pia tulikuwa washindi wa kwanza na mwaka huu tumeendelea kuwa washindi wa kwanza katika Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo tunaona tuzo hii ni tuzo muhimu sana kwetu kwa sababu inatupa mrejesho juu ya kazi tunazozifanya, na pia tafsiri iliyoelezwa kwenye tuzo hii ni kwamba ile hali ya utendaji kazi tulioweza kufanya na kupata maksi za mshindi wa kwanza ina tafsiri kwamba tumechangia kwa kiasi hicho hicho kwenye kuboresha au kwenye utendaji wa sekta ya uchukuzi. Kwa hivyo hii inatokana na utendaji mbalimbali au miradi mbalimbali ambayo tumekuwa tukitekeleza kwa ufanisi, kwa mfano vipindi vya kutoa elimu kwa umma, mifumo ya kisasa ya TEHAMA katika kurahisisha kazi. Kwa mfano sasa hivi wateja wetu ambao wanaomba leseni za usafiri hawana haja ya kufika tena ofisini kwetu. Tumeweka mifumo ya kisasa kabisa ambapo ndani ya mwaka huo wa utendaji tumeanzisha utaratibu wa wateja kuweza kuchapa au kuprint leseni zao kutoka huko walipo bila kufika katika ofisi zetu. Tumeacha zile leseni za makaratasi ambazo tulikuwa tunaziprint wenyewe na njia nyingine nyingi ambazo tumeweza kurahisisha zaidi mifumo yetu. Tumeongeza uwanda wa kutoa elimu kwa umma, tumeongeza vitendea kazi, tumeongeza ufanisi katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo na idadi ya leseni ambazo pia tumeongeza sana katika utoaji wake na maeneo mengine ya kiutendaji. Kwa hiyo katika ujumla wake tumeweza kuibuka washindi wa kwanza, na sisi tunaona ni kitu kizuri kwetu. Tunashukuru sana kwa tuzo hii ambayo tumepokea, ambapo ilikabidhiwa na Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi ambaye pia ni mbunge, kwa mwenyekiti wetu wa bodi Prof. Ahmed Mohamed Ame. Kwa hiyo tumeipokea kwa furaha na tunaahidi tu kwamba tuzo hii ni kama deni, inatufanya tuendelee LATRA kufanya vizuri kama tulivyoshinda mwaka jana mshindi wa kwanza, mwaka huu mshindi wa kwanza, tunataka na mwakani tuendelee kuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo tunazidi kuahidi viongozi wetu kwa ngazi ya wizara na kwa taifa kwa ujumla, lakini pia na wadau wetu wategemee utendaji mzuri zaidi ambao utatufanya tuendelee kushika namba moja.
Mtazamaji, wahenga walisema usione vimeelea jua vimeundwa, na ushindi huu uliopatwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA katika mkutano huu hapa jijini Arusha zimetokana na jitihada za makusudi kabisa na za dhati ambazo zimetekelezwa na uongozi mzima wa LATRA, ambapo unajumuisha bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na Profesa Ahmed Mohamed Ame, mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi LATRA, pamoja na management nzima ya LATRA ikiongozwa na CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, pamoja na watumishi wote wa mamlaka hii.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS wasafiri.
Tunapongeza wenzetu wa LATRA wanatengenezea mifumo sasa tiketi zote ziwe zinasomana, na nimekuwa nikifuatilia hiyo kamati, wako mbali sana, wameshaunganisha mabasi yote. Nadhani mwezi wa 10 ndio deadline, mabasi yote hayo yanasomeka katika mfumo mmoja. MGR, SGR hiyo tutamalizana, maana yake hiyo iko ndani yetu. Au tunaweza tukaambia ikifika kesho wote msomane kwenye mabasi. Hatujui walipo, lakini tuna uhakika watafika tunapotaka wafike, kwa sababu hawa ni wa kwetu. Lakini wale ni private sector, wametuelewa, tumekwenda vizuri. Sasa hii maana yake ni tukishaweza kuunganisha zote katika hiyo application moja, ndio ile swali la kwamba unaweza kwa tiketi moja ukawa unapita katika hizo levels tofauti za usafirishaji. Hilo limefika mbali na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ikifika Disemba mifumo yote iwe inasomana.
Mtazamaji, katika mkutano huu CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, alifanya wasilisho la tathmini ya utendaji kazi wa mamlaka hii ya LATRA kwa mwaka wa fedha 2023/2024, ambapo alizungumzia ama miongoni mwa kitu ambacho alizungumzia ni pamoja na matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ya TEHAMA ambayo imerahisisha kwa kiasi kikubwa utendaji kazi wa mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini hapa nchini.
Tumeelezea pia utekelezaji wa mfumo wetu huu. Ukiwa na simu janja unakwenda kwenye pis.latra.go.tz, unaweka sasa, inakupa sasa vitu viwili. Kitu cha kwanza ikuonyesha vituo vya mabasi. Unachagua sehemu yoyote ulipo. Kama uko Dar es Salaam unaweza kumwangalia mabasi yanayowasili Mwanza. Hata ukiwa Mwanza unaangalia mabasi yanayofika. Kwa mfano hapa tupo Arusha, hii screen yetu hapa inaonyesha mabasi yanayofika Arusha. Kwa hiyo unaangalia mabasi yanayofika na namba ya basi. Kama mgeni wako anakuja labda mfano na basi hii hapa inaonyesha ya kwanza, Unaangalia sasa hivi liko wapi na linatarajiwa kufika saa ngapi. Sasa hiyo ni vituo vya mabasi, lakini kwenye kitu cha pili ambacho kwenye PIS kipo ni ile kuonyesha mwendo kasi wa basi. Ile sasa wewe hasa abiria unaipanda lile basi, weka namba ile basi au hakikisha umeisoma namba ile basi. Jinsi ukiwa njiani unaingiza namba ile basi, unaiangalia, inakupa taarifa 10 za mwisho. Kila baada ya dakika 3 inakupa taarifa za mwisho. Kama ikisimama itasema 00. Kama ikienda zaidi ya spidi zaidi ya 80 km kwa saa itakuonyesha gari hii inakimbia sana. Na pale pale tumeweka namba zetu za LATRA. Hapo hapo kwenye simu yako unaiona 0800 11 00 19 na 0800 11 00 20. Unatupigia sasa hiyo namba bure kabisa. Kuna watu saa 24 hawalali, wanapokezana pale kwenye kituo chetu cha kufuatilia mwenendo wa mabasi. Unamwambia ni kwenye basi namba ABC labda lina namba hii inakwenda sehemu fulani, na wao pale wanaiangalia, wanaiona kweli, tunaona mwendo kasi yake hauridhishi. Wanampigia ama dereva au wanaweza kumpigia mmiliki moja kwa moja, una gari lako namba hii. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tumetoa mrejesho, lakini mrejesho mwingine ni kuelezea mikakati mingine ambayo sisi tunayo tumeifanya katika mwaka wa fedha ulioisha, pamoja na utekelezaji wa mpango wetu wa bajeti, pamoja na utekelezaji wa mifumo ambayo tunaijenga, hasa kwenye upande wa tiketi mtandao. Yaani kuna vendors wale wanaita. Ukienda kwenye basi unakatiwa tiketi, unaingia kwenye basi. Sasa zile ni za wao wenye wamiliki wa mabasi kwa kushirikiana na chama cha wamiliki wa mabasi Taboa, wakatengeneza hii mifumo. Na sisi tulisema tuanze hivyo. Lakini shida ambayo ipo, sheria inataka kwamba wakati basi linaondoka kwenye kituo uwe na manifesti tatu. Utoe manifesti inaonyesha taarifa ya abiria ambao unasafiri nao, utaacha kituoni, kwenye kituo chako cha pale labda stendi unayoondokea, ofisi yako ya pale unaacha nakala. Alafu utakwenda nakala nyingine kituo cha polisi ambacho kiko karibu na pale. Kama ni hapo hapo stendi, unawapa polisi ambao wako pale stendi. Nakala ya tatu unabakia nayo, unasafiri nayo. Lakini kuna shida, gari linaondoka mfano Ubungo au hapa Dodoma, kufika Moshi unapata abiria mwingine unakwenda Dar es Salaam. Ile taarifa unaiacha wapi? Tukasema lazima tutengeneze mfumo ambao tutakuwa tunapata taarifa za abiria kila anapoingia kwenye basi. Tunajua abiria akapandia wapi, anakwenda kushukia wapi. Kwa hiyo ule mfumo unataka wewe uingize ile taarifa. Shida ambayo inakuwepo kwamba sisi hatupati hiyo taarifa. Mfumo ambao tunaujenga sasa ni tunatengeneza mfumo unaitwa Central Electronic Ticketing System, tunaita CTS. Huu mfumo sasa unawataka hao wenye mifumo yao sasa kwenye mabasi lazima waunganishe na LATRA.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, mkutano huu wa 17 wa mwaka wa kutathmini utendaji kazi sekta ya uchukuzi ina kauli mbiu yake ambayo inasomeka kwa kimombo kama ifuatavyo: Enhancing Transport Investment and Innovation for Sustainable Economic Growth in Tanzania. Yani kwa tafsiri isiyo rasmi kabisa tunasema kwamba ni kuimarisha uwekezaji na ubunifu wa usafiri kwa ukuaji endelevu wa uchumi nchini Tanzania. Kauli mbiu hii inatekelezwa vipi na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA?
Kwa mwaka huu tumekuja na theme ya uwekezaji, kuimarisha uwekezaji na ubunifu kwenye sekta ya uchukuzi kwa ajili ya uchumi endelevu. Sasa maana yake ni nini? Uchumi endelevu ni ule uchumi ambao unajiendesha wenyewe, hauharibu mazingira, una athari chache mbaya kwa jamii, kwa mfano ajali na vitu kama hivyo, vyote tunaviangalia. Hata ukiangalia kwenye miundo yetu au utendaji wetu wa LATRA ni vitu vya msingi sana. Sasa kuimarisha uwekezaji na kuimarisha ubunifu, tafsiri yake kwa LATRA ni nini? Sisi tumekuwa tunaishi hii, na hata hapa tulipo tumekuja tuna banda letu, lakini tumeleta taarifa kwa na wenzetu wazione, tukielezea masuala hayo hayo. Kwanza kabisa teknolojia ya habari, TEHAMA. Unapotumia TEHAMA moja kwa moja unapunguza matumizi ya makaratasi, na maana yake unapunguza kukata miti na unapunguza uchafuzi wa mazingira pia kwa makaratasi yanapotea potea na vitu kama hivyo. Lakini pia hiyo ni uendelevu pia, kwa maana ya kwamba huduma zitaimarika, Huduma zinakuwa za haraka zaidi na zinafikia wadau wengi wapana kwenye maeneo mbalimbali. Zote ni uwekezaji ambao LATRA imefanya. Imefanya teknolojia kwenye maeneo gani? Tuna mifumo mbalimbali, mifumo inayolenga abiria wapate taarifa, waweze kukata tiketi, waweze kuona magari yao, waliokata tiketi yako wapi, yanafika saa ngapi, yanasafiri kwa umbali gani. Upo unaitwa PIS. Kuimarisha uwekezaji ni pia ni pamoja na serikali kufanya kazi na sekta binafsi. Sasa mwaka jana tuliandaa zile kanuni za kualika sekta binafsi katika kutoa huduma za reli. Hivi sasa hivi sekta binafsi kama mtu anataka kutoa huduma za reli, iwe za mizigo au iwe za abiria, atakwenda pale shirika la reli Tanzania TRC, ataomba ridhaa hiyo, atapewa slot au atapewa nafasi kwenye njia kwa ajili ya kutoa huduma zake. Ataweza kuchukua mizigo kama ilivyokuwa kwenye basi au kwenye nini. Nia yake ni kwamba wawe watoa huduma wengi zaidi, sekta binafsi nayo inufaike na huduma hizi, wanajua zaidi mazingira yao, wanajua na wateja wake, pengine anataka kuwasafirishia, kuwapelekea kwa SGR ni Dodoma, lakini kwa ile nyingine pia inafika mpaka Kigoma, ile reli ya kati. Sisi kama LATRA tunazo kanuni za kusimamia hiyo.
Ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma. Samia oye! Wizara ya Uchukuzi oye! Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye! LATRA oye! Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, mkutano huu wa 17 wa mwaka wa kutathmini utendaji kazi wa sekta hii ya uchukuzi uliambatana pamoja na maonesho ambapo wadau mbalimbali wa usafiri ardhini nchini walipata fursa ya kutembelea banda la LATRA, na hapa wanaelezea kile walichokiona, lakini kikubwa walifurahishwa na huduma zinazotolewa na LATRA.
Nimepata nafasi ya kutembelea banda la LATRA na kufahamu mfumo mpya ulioanzishwa wa PIS ambao ukimaanisha Passenger Information System, ambao unaelezea kuhusu information za abiria wakiwa katika safari zao. Mfumo huu nimeweza kujifunza kwamba unatusaidia sana kwa sababu unaonyesha namba ya gari, unaonyesha sehemu aliyotoka na anapoelekea na ni muda gani ambao watafika kwa wakati huo.
Pia nimetembelea ile banda la LATRA, nimeweza kujifunza mambo mbalimbali. Pia jambo la kwanza ambalo nimeweza kujifunza kwanza kazi za LATRA ni nini. Kazi mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanatoa leseni. Pia kuna mfumo mwingine ambao nimeweza kujifunza wa PIS ambao ni mfumo ambao unamwezesha abiria kutambua spidi ya gari. Pia unaweza kumsaidia abiria labda kama basi linatembea mwendo kasi, unaweza kuripoti katika hiyo kupitia huo mfumo. Pia inakusaidia kujua kwamba unaweza kujua kwamba mmiliki wa basi, namba ya gari. Pia kwa mfano labda kuna ndugu yako au rafiki yako anakuja labda kwenye mkoa ambao unaishi, unaweza kujua kwamba anatoka saa ngapi, anawasili saa ngapi, anafika saa ngapi. Pia hii inasaidia katika majukumu yetu ya kila siku, maana labda bila huu mfumo labda haujui labda rafiki yako au ndugu yako anakuja saa ngapi, lakini mfumo unakusaidia anakuja saa ngapi, kwa hiyo unaendelea na kazi zako, ule muda anaofika unaweza fanyaje, unaweza kumpokea.
Nimepitia kwenye banda la LATRA na nimejifunza vitu mbalimbali, kwa mfano utoaji wao wa leseni. Kwa mfano kwenye mabasi kuna kuwepo na alamu ambayo hiyo inaonyesha pindi dereva akitumia mwendo kasi wa hali ya juu. Kama akizidisha ile alamu italia, na hiyo inatolewa ushauri kwa abiria pindi wakisikia alamu hiyo inabidi watoe taarifa, wapaze sauti zao kwa dereva na konda wake. Lakini kama ikishindikana, basi wapige simu zao kwa LATRA ambazo kwa kutumia namba hapo 0800110019 au 0800110020. Hiyo itasaidia LATRA kufanya hatua yoyote dhidi ya huyo dereva wa hilo basi.
Mtazamaji, mkutano huu ulifungwa rasmi na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi, ambaye alipata fursa ya kutembelea banda la LATRA, lakini baada ya kukoshwa kabisa na jitihada za LATRA za kutumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA ikiwemo mfumo wa taarifa kwa abiria yani PIS, Mheshimiwa Kihenzile alikoshwa kabisa na matumizi haya ya TEHAMA kutoka LATRA. Na katika hotuba yake ya kufunga rasmi mkutano huu alipongeza LATRA kwa jitihada zake za kutumia mifumo ambayo kiukweli imekuwa ikirahisisha utoaji wa huduma kwa umma na shughuli nzima za kiudhibiti ya mamlaka hii.
LATRA imeonyesha jitihada zake katika kusimamia viwango na kanuni za usafiri wa mabasi na malori nchini, na hivyo kusaidia kupunguza ajali na kuongeza ufanisi na usafirishaji wa mizigo. Na hata nilipokuwa natembea pale nje kwenye mabanda, tulishuhudia mpango mkubwa na mzuri ambao wenzetu LATRA wanafanya, ambapo abiria atakuwa na kwenda kwenye kituo, anaweza kamonta gari yangu fulani itafika saa fulani, itakuwa kituo fulani muda gani. Haya ni maboresho na mapinduzi makubwa kwenye sekta yetu ya usafiri, na niendelee kuwapongeza wenzetu wa LATRA kuendelea kuwa wabunifu zaidi ili kuendelea kufanya usafirishaji nchini kwetu kuwa mzuri, nafuu na unaopendwa na wananchi zaidi.
Mtazamaji, hakika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kwa nukta hii kipindi hiki cha usafiri na maendeleo hakina la ziada. Niukumbushe tu mtazamaji, leo kipindi kilikuwa kinazungumzia kuhusiana na mkutano wa 17 wa mwaka wa kutathmini utendaji kazi wa sekta ya uchukuzi, ambapo ulifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyambara, Waziri wa Uchukuzi, pale Oktoba 23 mwaka huu 2024, na kufungwa rasmi na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, Naibu Waziri wa Uchukuzi, ambaye kiukweli baada ya kutembelea katika banda la LATRA alionyesha kukoshwa na jitihada za LATRA za kutumia mifumo ya TEHAMA, jambo ambalo limekuwa likirahisisha utendaji kazi na utoaji wa huduma za usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, nitumie fursa hii kukumbusha tu kwamba huduma za LATRA zinapatikana kwa uwazi kabisa, na endapo una swali, pongezi, malalamiko au hoja yoyote, usisite kutumia mfumo wa e-mrejesho au kwa kutupigia namba zetu ambazo zinapatikana saa 24 siku 7 za wiki, ambazo ni 0800 110019 ama 0800 110020. Na kama bado hujatufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii, tafadhali fanya hivyo kama ambavyo unaona katika runinga yako hapo chini, na vile vile tufuatilie katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi mazuri kabisa ya kipindi kinachokuja. Mimi ni Binti Jumbe, hadi wakati mwingine, LATRA pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Ndio. Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.